Mtoto wa Mungu, unaweza kwenda kuchukua nafasi uketi. Katika mambo hayo yote hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Yawezekana uko hapa, wazazi wamepata changamoto, watu unaowategemea wamepata changamoto. Yawezekana kuna wakati mwingine wewe pamoja na wahadhiri wako ambao wanakusimamia kwenye masomo yako iko changamoto. Yawezekana wewe na jirani yako ama mtu ambaye uko naye room moja iko changamoto. Yawezekana watu ambao ulitegemea watakuwa baraka katika maisha yako iko changamoto. Yawezekana rafiki wa karibu ulidhani atakuombea, atakutia moyo, atakuinua, atakufariji, mtashikamana naye, amekuwa changamoto. Je, katika hayo yote unayopitia kipindi hiki, uko mahali hapa na mahali pengine popote ambapo unafanya shughuli zako za elimu, unafikiri nini juu ya Mungu? Unafikiri kutenda uasi juu ya Mungu? Unafikiri mabaya ya ujinga na upumbavu juu ya Mungu? Mungu anataka kukutumia, anataka kukutengeneza uwe lulu, uwe dhahabu katikati ya watu wake, lakini usimwasi wala usimwazie Mungu kwa upumbavu. Kiwaza kwa upumbavu atakupiga, atakuacha, atakuasi. Hutamwasi wewe, Mungu atakuacha. Juzi tulikuwa mahali fulani, tulikuwa na mtheolojia mmoja tunazungumza, akasema maneno haya. Mhadhiri mmoja aliniuliza, wewe unajisikiaje juu ya Bwana? Wengine walijibu, tumesikia wito wa kumtumikia Mungu. Nadhani hata hapa tukiuliza kwa nini mnaimba, kwa nini mnaomba, kwa nini mnafanya kazi ya Mungu, mtasema ni wito, si ndio? Lakini yule akasema, mimi si niko hapa ili Bwana anitumie. Akaulizwa, kwa nini umesema hivi? Akasema, mimi siwezi kumtumikia Mungu, ila Mungu ananitumia mimi. Na mimi nikavuta usikivu kidogo nimsikilize huyu mtheolojia anamaanisha nini. Akasema, mchungaji, kalamu inatoa wino mzuri sana, inatoa maamuzi mazuri sana. Ipo kalamu ambayo ni ya bluu, ni ya amani. Ipo kalamu nyekundu, ni ya mamlaka. Unaweza ukaitumia kwa namna yote, lakini yenyewe pamoja na wino wake na mwandiko wake haiwezi kutumika yenyewe. Ukiiweka hapo inakaa tu, lakini ukishika, ukiitumia, ndipo utaona kwamba kuna waraka umeandikwa. Kwa hiyo sasa, wewe ulipo hapa, Mungu anataka kukutumia, umekaa tu kama kalamu. Kuna wengine wana vipawa, kuna wengine wana maombi wazuri, wengine wana maono, wengine wamebeba ujumbe mzuri, wengine ni washauri wazuri, lakini wamefunika vipawa vyao. Haifai. Katika mambo hayo yote ambayo unayafanya, ambayo unayapitia, ambayo unayaishi, tengeneza mahusiano yako mazuri na Mungu, wala usimwazie Mungu kwa upumbavu. Mungu awabariki, Mungu awasaidie, Mungu awatangulie. Lakini vijana wetu, muwe watu ambao elimu yenu inawakomboa. Lakini jambo la pili, iweni watu wenye kufikiri na kufocus mambo yenu. Msishughulike na mambo ya watu wengine, hayatawasaidia. Bwana Yesu asifiwe.